Wa upinzani na wale wa serikali wanaonekana kuungana katika kupinga makubaliano ya Kenya na Marekani ya kujenga kituo cha kuwasitiri na kuwahudumia wagonjwa wa Marekani walioathirika na virusi vya Ebola, kwa kile wanachosema kuwa ni kinaya kwa Kenya kukubali mwelekeo huo wakati ambapo Kenya haijaathirika kwa vyovyote vile. Elizabeth Mutuku anaarifu.
Shutuma zinazidi kutolewa dhidi ya uamuzi wa serikali ya Kenya Kwanza kujenga kituo cha karantini kuzuia ugonjwa wa Ebola, huku sasa viongozi wa ndani wa serikali na wale wanaoegemea upande wa upinzani wakionekana kuungana kupinga hatua hiyo. Viongozi hawa wakishangaa ni kwa nini serikali kuchukua hatua hiyo bila kuwahusisha viongozi na Wakenya kikamilifu.
Hapa Kenya, William Ruto ameruhusu Ebola ingie Kenya. Tunavyoongea hivi sasa, aboard Ethiopia Airlines, in the last 48 hours, Ebola patients have already come into Kenya and some are already in Kenyatta National Hospital. Leo tusimama na watu wa Laikipia kusema tunapinga hiyo Ebola center ku establish in Laikipia County or in any county in the Republic of Kenya.
Na licha ya mahakama kusitisha ujenzi wa kituo hicho chenye uwezo wa kusitiri watu 50 kufuatia ombi lililowasilishwa mahakamani na taasisi ya Katiba Institute, tayari Marekani ikiwa imetia saini makubaliano ya kuipa Kenya dola milioni 13.5, na sasa viongozi wa kisiasa wanamtaka Rais William Ruto kusitisha makubaliano hayo.
Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa William Ruto, hiyo hatutakubaliana na wewe. Haya mambo yote ambayo umefanya, vile mjumbe mmoja amezungumza hapa, tuachie uhai wetu, tupambane na hali yetu. Hawezi kutuletea ugonjwa hapa, na wewe tunajua hauna ule uwezo hata kutatua malaria. Bado malaria inaua watu hapa, watu wanakufa na ugonjwa zenye hata tuwezi sema hapa, ati bilharzia bado inaua watu, alafu unasema wewe ni expert wa mambo ya Ebola. Haitawezekana.
Must move Parliament, Senate and National Assembly. We tell the president kwamba he is wrong kuamua kwamba watu ambao ni wagonjwa kutoka kule DRC wa Ebola waletwe Kenya. Hata Rwanda wamefunga mipaka yote. We cannot support the president when he wants to bring Ebola into the Republic of Kenya.
Yanajiri hayo wakati ambapo kikosi cha madaktari 30 wa Marekani ambao wanadaiwa kupokea mafunzo ya kukabiliana na Ebola wakifika humu nchini wakiwa na matumaini ya kuanza kazi. Kadhalika, wakazi wa Laikipia wanadaiwa kupanga kuandamana wiki ijayo kushinikiza serikali kusitisha mpango huo ambao wanasema utahatarisha maisha ya Wakenya ambao kufikia sasa hawajaathirika.
Na sio Laikipia peke yake, tumesema hatuitaki Kenya. Na tunasema hivyo kwa sababu hii Ebola ifikangi Kenya. Ama nyinyi mshaisikia Ebola imefika Kenya? Sasa sisi tunasema hiyo rescue center ijengwe Congo, ijengwe Uganda. Ati sijui tunaambiwa tunaletewa Wamarekani wale wagonjwa, wapelekwe Amerika kwa Trump.
Sisi hatutaki hiyo maugonjwa ya Ebola. Kama iliwapata mahali penye wako, ni ukweli watibiwe huko, wakae nayo huko. Sisi waache tukae na amani. Already sisi wa Kenya tuko na shida mingi sana. Sasa tukiongezewa ya Ebola, I think tutaisha tu.
Tayari watu zaidi ya 246 wamefariki dunia kufikia sasa kutokana na ugonjwa wa Ebola, huku zaidi ya watu 1000 wakiwa wameathirika kulingana na takwimu za shirika la afya duniani WHO. Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.